Nitafute kesho, nataka kuweka mdahalo na wewe kuambia Watanzania nini kinaendelea kwenye mpira. Hii ni tunu. Watanzania tuilinde. Leo Kisugu nakaa nazungumza na watu wa Yanga, tunataniana, tunafurahi, maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Simba na Yanga sio maadui.
Kisugu, kile ulichokizungumza siku ile na mwandishi wa Azam TV kuhusiana na kumpa kiwanja, ni uko serious ama ulizungumza tu kama eneo la utani wa Simba na Yanga?
Ni serious, yule ndio mtangazaji, mimi ni mtu wa mpira. Na nimezungumza naye kwenye simu, Dodi amenielewa. Siku ya Jumanne nitampeleka kijijini, siku ya Jumapili, sorry, Jumapili nitampeleka kijijini, nitakwenda kumkabidhi haki yake.
Jumanne si ndio leo?
Kuna mikorosho kwenye hilo shamba, kuna minazi katika hilo shamba, kuna michenza katika hilo shamba, na kizuri zaidi kuna pilipili manga. Unajua pilipili manga au pilipili mtama zile zipo. Niko serious kabisa. Nilichomwahidi na kwenda kutekeleza. Na bahati nzuri tumezungumza kwenye simu, yeye mwenyewe atajulisha jamii namna ambavyo nakwenda kumkabidhi mali zake. No comment katika.
Kitu gani kilikusukuma mpaka ukaamua kuweka ahadi hiyo?
Football ina maneno. Football ina shamsham. Tunapokwenda kucheza kwenye mpira lazima tutafute maneno ya kunogesha kwenye mpira. Tukikaa kimya uasilia wa mpira utakuwa haupo. Kwanza mpira unahitaji maneno. Yaani starehe ya mpira unahitaji nini? Maneno. Kwa hiyo maneno kwenye mpira lazima yawepo. Kwa hiyo kuna muda mwingine hata viongozi hawa. Leo baba mwenye busara na baba mwenye hekima. Saa 6 mchana jua linawaka, uwezi ukaita familia yako ukaambia leo mnakwenda kulala na njaa. Nini kitatokea katika familia? Nasema mwenyekiti wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi Salum Abdallah Try Again aliwaambia wana Simba mwaka huu ubingwa lazima. Ni kweli alisema kwenye mkutano. Kipi sahihi angesema dhidi ya hicho ambacho mbele ya wanachama wake? Haya aliyezungumzia yatakuwa marejeo. Niliwahi kusema rais wa klabu moja aliwahi kuambia wananchi wake mkikosa ubingwa niuzeni mimi, alienda kuulizwa. Hakuna kiongozi yote anaweza kukaa mbele ya mkutano akaambia wanachama mwaka huu tunakwenda kupambana tupate ubingwa. Yupo? Hari, mnaniuliza maswali gani haya? Mbona majibu mnayo? Hivi kuna siku mlimuhoji mwalimu Yanga, ndugu yangu yule, namkubali sana, mshikaji wangu yule. Alinipigia muda si mrefu akaniambia, kaka, kama umekaa vizuri fanya maarifa kidogo. Yuko mkoani huko. Anakwenda maskini umemsahau, sijui kumpa nauli, umesahau kumpa posho, ametwanga simu, nimemtwangia katika Tigo Pesa atakupa simu. Kwa hiyo lazima nizungumze. Hawajawahi kwenda kumuuliza. Kwa nini leo jambo la Simba mnasema Salum Abdallah try again, Salum Abdallah try again? Mbona kipindi kile mjawakumalia mashabiki wa Yanga kwenda kuuliza viongozi wao waliosema mkosa bingwa ni uzeni mimi? This is football. Ndio maana management haiwezi ikasimama mbele ya watu ikasema tunakwenda sisi hatupati ubingwa. Ana sababu gani ya kuongoza timu ambayo anajua haipati ubingwa? Brother, nataka nikwambie tu. Watu wamepambana sana kuhusu ubingwa katika nchi. Vita kubwa. Vita imekuwa kali. Vita imekuwa na upinzani mkubwa tofauti ya mashabiki wa Simba wanaochukua. Nataka nikupe mfano mmoja mdogo tu. Ukitaka kujua mwaka huu vita ilikuwa kubwa. Kuna watu wamevaa jezi za Simba lakini hata siku moja hawajaenda kwenye mechi za Simba na kwenda mechi za watani. Wapo. Hamjaona? Hamwaoji? Hii mechi inakufundisha kuona namna vita ilikuwaje kubwa. Hivi kweli kuna shabiki wa Simba kweli mwenye dhamira dhati katika moyo wake akatoa pesa kutoka Dar es Salaam kwenda katika mkoa wote kuiangalia utoporo? Yupo? Na jezi amevaa klabu yake. Hii vita ilikuwa kubwa.
Kwa maana wale wamepandikizwa ama?
Mimi nimesema vita ilikuwa kubwa. Na niwaambie wana Simba, kuna muda mwingine inahitajika tuamke. Kuna muda mwingine wataalamu wanakuja kupigania vita katika usiku wa kiza. Alafu anasimama kati anatoa maneno mengi. Wewe uniwezi piga ngumi ikiweza, alafu yeye anakaa chini. Nyie mlosimama mnapigana ngumi wenyewe. Aliwagombanisha wakati wewe anaathirika. Yuko wapi? Mwenye macho ambiwi tizama.
Kisugu, tutazame timu yako ya Simba. Vita bado ni ngumu kweli kweli ya nafasi ya pili. Ikifanikiwa mmeshinda michezo yenu yote na Azam akishinda michezo yake yote, basi Azam ataichukua nafasi ya pili kwa idadi nyingi ya magoli. Mnadhani msimu huu wapi mlipokosea kiasi cha kwamba mpaka nafasi ya pili inakuwa ndoto kwenu kuipata, vita inazidi kuwa ngumu kwa upande wenu?
Hii ni ligi. Na sisi tunaendelea kupambana. Inshallah nami Mwenyezi Mungu akinijalia afya njema, Ijumaa nitakuwa Dodoma ili kwenda kuisupport timu yangu kuhakikisha napata matokeo mazuri.
Tena Ijumaa siku nzuri ya tarehe 23 ndio bajeti ya Wizara ya Michezo inapitishwa pale bungeni Dodoma. Lakini seme tu, nenda kasome kanuni vizuri. Ikatokea kufungana kwenye point, kabla mjakwenda kuangalia kwenye magoli mnaangalia head tu. Hiyo ndo kanuni. Hiyo ndio kanuni. Ndio, nenda kasome. Lakini inshallah huko hatufiki. Sisi tutachukua nafasi ya pili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutakwenda kupambana, tutachukua nafasi ya pili kwa sababu sisi siku zote tunaamini sana kwenye haki, hatuamini kwenye batili.
Baadhi ya mashabiki wanasema Simba hii inafia kwenye mikono ya Salim Abdallah Try Again Mwene na Murtaza Ali Mangungu. Unaiona hiyo kauli ama nini jicho lako linaona kwa Simba yenu?
Ni mitazamo ambayo mimi naheshimu sana. Kikubwa, sifa ya baba haipotei pale ambapo mtoto anapokosa kura. Yanga anachukua ubingwa miaka 4 mfululizo. Azam anachukua mmoja, mwisho ni 2015 kumi na ngapi? 16. Nendeni mkawaambie wana Simba 16 17 Simba anachukua ubingwa, kiongozi wa Simba nani? Kiongozi wa Simba, mwenyekiti wa Simba nani? 16 17 naamini kwamba Simba anachukua ubingwa, kiongozi wa Simba ni Salum Abdallah Try Again, ambaye sisi wana Simba tulimwamini na kumkabidhi na kusimamia mabadiliko ya uendeshaji. Baada ya viongozi wetu maskini Evans Aveva pamoja na Kaburu kupata yale matatizo, Simba tukamteua Salum Abdallah Try Again kutusimamia. Kweli sio kweli? Simba akaenda akachukua ubingwa. This is football. Ni kumbukumbu ndogo tu. Huwezi ukazungumzia miaka hii mitano ya mafanikio ya Simba kwa klabu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ukikosa kumtaja Try Again utakuwa unamvunja heshima. Ni kweli tunaamini miaka mitatu haikuwa mizuri ndani, lakini bado miaka mitatu ambayo tulisimama kwenye standard yetu ile ile kwenye mashindano ya nini ya kimataifa. Na ndio maana nikasema ligi ya ndani kuna vita kubwa, vita ambayo tunapaswa wana Simba kuungana mkono kwa hali na mali. Sio vita ya mtu mmoja hii. Yako mambo mengi ambayo huwezi kusimama mbele ya kamera ukazungumza. Kwa hiyo mashabiki wanaozungumza wana haki, kwa sababu mpira ni mchezo wa hisia, wana maumivu, wana haki ya kusema. Mfano, kuna watu wanasema, kuna baadhi ya watu wamesafirishwa kina Kisugu Bukoba. Mimi unanioji niko Bukoba hapa? Mimi nimesafiri? Eh? Hujawahi kusikia kwamba Kisugu yuko Bukoba? Hujawahi kusikia Kisugu anasafirishwa? Mimi nimeanza kusafiri na Simba 2009. Tena hiyo kusafiri ndio kwa mara ya kwanza nasafiri na ndege hiyo brother. Nakula chuma hapa na kwenda kuangalia mechi Simba na Yanga hiyo Mwanza. Tegeta anatufunga goli moja. Hapa ni Steve Bwake, hapa Isaac Bwake. Unaikumbuka? John Tegete ndo anatoka kule Sweden kule baada ya kuwini Yanga akamwambia hapana rudi. Ndo anarudi mchezo wake wa kwanza tu anakutana na Simba na Yanga Mwanza hiyo. Watu wana haki ya kusema. Si wakatazi. Ni wapongeze waseme. Wafanye kile ambacho wao wanastahili kukiona hiki kinafanyaje? Kinafanywa. Lakini usilazimishe fulani katika kundi lazima awemo. Kwa sababu kila mmoja anatumia akili yake, kila mmoja anatumia mtazamo wake. Kwa hiyo yoyote anayotaka kusema, kutoa nyongo zake ndani ya Simba hawezi kutoa. Lakini rai yangu tunawaambia ni vita kubwa, ni vita inahitaji umoja ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana na adui.
Unaamini Simba imefeli msimu huu?
No comment.
Imepoteza kila kitu msimu huu.
Tuna makombe mawili. Ngao ya jamii iko wapi? Unaposema imepoteza kila kitu unamaanisha nini?
Target ya Simba ilikuwa kucheza nusu finali.
Target ya Simba kuhakikisha inachukua tournament yote ambayo ikiingia katika hayo mashindano. Hiyo ndio target ya klabu yote duniani. Kwa hiyo wewe unapotaka kuchagua sisi tournament, hiyo itabaki upande wako mwandishi. Lakini mimi naamini hata tukiingia kwenye kombe la kuku, nia na madhumuni kwenda kumchukua yule kuku.
Kwa hadi muungano pia mnaamini ni mafanikio kwa upande wenu?
Nimesema tournament kuchukua.
Si ndio muungano pia mmechukua?
Nimesema mafanikio kwenye kuchukua. Hivi ukiachilia kawaida nini maana ya muungano? Bingwa muungano maana yake nisaidie mwandishi.
Si muungano wa nchi mbili kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar.
Bingwa wa bara
Ni bingwa Tanzania bara.
anaweza kwenda kutawala Zanzibar.
Hawezi kwenda kutawala.
Bingwa wa Muungano.
Anaweza kutawala bara.
Kwa hiyo uhalisia Muungano bara na Muungano lipi kubwa?
Lakini bara unapata nafasi ya kucheza Champions League.
Sikiliza kwa maelezo yako na majibu yako. Mimi nasema hivi, majibu yako wewe mimi ndio yananifurahisha, weka sawa sawa kwa majibu yako na maelezo yako.
Bara unapata tiketi. Bingwa wa bara anacheza Champions League.
Unavalisha lugha shehe. Kikubwa lazima niseme target yetu kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa. Watu walipambana jasho na damu, ubingwa hatukuchukua, ndio maana ya ushindani. Target yetu nyingine kuhakikisha tunachukua kombe la FA Azam Federation Cup, kwa bahati mbaya hatukuchukua. This is football. Hiki ambacho kinachotokea sisi, kuna baadhi ya watu miaka mitatu minne nacho kilifanyaje? Kiliwatokea. Na ndio maana nitaka nikwambie kwa nini kuna mpishano hapa 4 kwa 4, 3 kwa 3, 5 kwa 5. Umepaelewa vizuri?
Kwa anasema anatakiwa tulie. Wale mtoli nyama zitakuwa ziko chini.
Kikubwa mimi nawapongeza sana wana Simba. Kwanza kuonyesha hisia zao kwa management yao. Unapokuwa baba, mtoto anapokosa kula kukuonyesha kidole ana haki, kwa sababu anaamini wewe ndio baba. Na siku zote kiongozi ukipigiwa kelele kuhusu jambo, waliokupa dhamana waliamini kwamba wewe una uwezo wa kuapa. Ukikosa kuapa lazima wapige kelele. Kwa hiyo kikubwa tu niwaombe busara na hekima inahitajika katika namna ambavyo wanapeleka nini mawazo yao. Siwezi kupinga mawazo ya wanasimba. Siwezi kupinga mitazamo ya wanasimba. Wana haki ya kimsingi, kwa sababu nimesema hapo awali, mpira ni mchezo wa nini? Hisia. Kwa hiyo wana haki ya kutoa hisia zao.
Neno moja kwa mabingwa wa kihistoria
Siamini kwamba kuna bingwa wa kihistoria. Siamini.
Young Africans.
Unanisemea. Ila ukitaka niambie neno mabingwa wa magumashi niulize niwaambie.
Kwa uamini Engineer Hersi kama kachukua ubingwa kihalali.
Injinia ni mtu, Yanga ni taasisi.
Inaongozwa na
Injinia ni mtu, Yanga ni nini? Ni taasisi. Kwa lazima tukubaliane taasisi imepata ubingwa ambao haukunyoka.
taasisi inaongozwa na engineer.
Mbona hapa wewe unapakimbia kimbia hapa?
Taasisi zinaongozwa na mtu. Au taasisi inajiongoza wenyewe.
Kikubwa nishukuru sana waandishi wa habari kwa hiyo time unaonipa. Ni jambo jema, ni jambo la kuzungumza, ni jambo ambalo tutakubaliana na yule ambaye anakwenda kumkabidhi kile kiwanja.
Kwa Jumapili tutakuwepo. Utatualika sasa Jumapili.
Akisema niwaandike waandishi wa habari, nitawaalika. Lakini tunapotoka hapa kwenda kumkabidhi shamba kuna gharama nauli shilingi 5,000 kwenda na kurudi. Endapo kama mtakuwa sawa sawa nauli mkijitolea, hilo halina shida.
Sasa utupe gari la kutupeleka.
Halina shida. Kwa hiyo hiyo kikubwa tukubaliana na Bwana Dodi. Bahati nzuri ni bwana msikivu, nimemuomba muda mpaka Jumapili amekubali. Inshallah siku ya Jumapili nitakwenda kumkabidhi shamba lake lenye eka 4, ndani yake lina minazi, ndani yake lina mikorosho, lina michenza, lina michungwa, lakini pia lina mipilipili manga.
Kwa elimu kidogo. Eka 4 ni kama kutoka hapa hadi wapi?
Eka 4 inaweza kufika hapa na station, kwa sababu eka moja na miguu 70, upana 70, urefu 70. Kwa hiyo piga mahesabu mara 4 ndio mali ambayo anakwenda kukabidhiwa Dodi.
Itakuwa ni mwisho ama utaendelea kuweka ahadi zako?
Bado kama niko afya njema nitaendelea, kwa sababu ni kitu ambacho nakiweka na uwezo wa kukimudu.
Sema siko mbona hujampa?
Nini tena?
Sike
Mwambie anipigie simu kama kuna kitu ambacho nimwahidi kupewa.
milioni.
Mwambie nitafute.
Shukrani.
Asante sana bwana.